Sawa, mimi nafikiri kuna dada mwingine anataka kusema kitu.
Kuna kitu kipi ambacho hakijaongelewa? Lakini hiyo ya sababu ya kwanza tumepata majibu kwenye mada yetu. Sababu ya kwanza ni matusi na vipigo, si ndio? Cha pili ubinafsi na
Ubinafsi ambayo binafsi mimi bado sijaipata vizuri kutoka kwa wadada.
labda mimi naweza nikaiongelea specifically, labda dada mwingine anaweza akawa anaogopa kuiongelea kwa sababu hata mimi niliitoa kwenye vikaratasi. Kwenye workshop za nyuma tuliongelea swala la chakula. Kuna wadada walichangia kwamba unakuta bosi kuna baadhi ya vyakula yeye na familia ndo anakula, lakini dada anapewa chakula kingine. Akasema like unakuta wamepika chakula, dada anakula makande, watoto wanakula labda au yeye na watoto wanakula chakula kingine, ambao tuliletea ufafanuzi. Labda hilo pia linaweza likawa kwenye ubinafsi upande wa chakula.
Kwamba unafikiri ubinafsi unaozungumzia ni wa chakula?
Exactly. Mara nyingi, kwa sababu sio mara moja, sio workshop moja.
Sijui, mimi
Ubinafsi gani?
sidhani kama ubinafsi unaozungumzia ni chakula.
Eti ubinafsi ni upi?
Sidhani. Mnazungumzia wa chakula. Mimi sidhani kama ni wa chakula.
Au bosi anapendeza zaidi peke yake kuliko wewe?
Jamani, dada wadada, tunaomba muongee. Hawa mabosi msiogope kuongea kwa mabosi, kwa sababu sijui labda atakutoa kazini.
Wasikie.
Akikutoa kazini sisi tutakupeleka sehemu nyingine. Sisi tunachotaka ni sisi tujue huo ubinafsi ambao mnausema na mnaogopa.
Simeandika nyinyi mko hapa.
Najua kwa sababu unaogopa bosi wako atasikia na atakutoa kazini.
Atasikia.
Hilo sisi tuko na wewe, tutakulinda, si ndio? Kwani wewe huyo bosi wako ulimjuaje? Sisi si ndio tumekupeleka kwake?
Kupitia sisi.
Kwa hiyo yeye akisema kwa sababu umechangia ile mada toka nyumbani kwangu, basi sisi wewe rudi tu vizuri, tutakupa kazi, usijali.
Urwe rudi.
Kwa hiyo ongeeni, sisi tuko hapa kwa ajili ya kujenga.
Mmeandika ubinafsi watuambie.
Nianze kutafuta mwandiko wa nani?
Tuko hapa kujenga jamani. Tuko hapa kufanyaje? Kujenga. Ongeeni, ni ubinafsi gani? Yani nyinyi wadada mnaona ni ubinafsi. Mbaya zaidi tena, mnapiga simu lakini kingine mnaongeaga wenyewe kwa wenyewe. Mnapokutana hapa mnabadilishana namba za simu.
Nashauriana.
Jamani, hakuna jambo zuri hata moja mnaloongeleaga huko. Yaani mnatuchamba na sisi wenyewe Wadada Center tulio hapa hii fursa.
Nilikuwa naongea hivi.
Mkitoka hapo mnachamba mabosi wenu, mkitoka hapo mnahamasishana kutoroka.
Unasemaje dada, maana umenikabidhi mic.
Umeelewa? Kwa hiyo ongeeni.
Utanipa basi, ongeza dada.
Sawa.
Ongeeni, ndio nawaambia waongee. Hayo wanayoongeaga pembeni tunayasikia, yanatufikia. Mnaenda kule mnaongea maneno mabaya mabaya.
Nimepewa proposal kwamba tuwape karatasi tena waandike ubinafsi kwenye upande gani.
Hapana, waongee, ongeeni.
Ni nani? Eti ubinafsi, mabosi wote wana ubinafsi kinamna gani?
Yaani
Mmeandika wenyewe, semeni. Ubinafsi wa nini?
tena nimesikia bosi hapa amegusia habari ya nguo.
Nguo.
Tulikuwa na kesi study nzuri tu ya bosi Epi pale kwamba dada ambaye amepewa maelekezo ya kufua nguo nyumbani kwa bosi. Bosi anataka nguo zake zifuliwe kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Dada siku yake ya kufua ni Jumamosi. Nafikiri hiyo pia hiyo post hiyo content hiyo ilikuwa na element nyingi sana za kusema ni mbinafsi. Kwa nini? Kwani akichanganya nguo itakuwaje? Kwani dada akifua nguo zake itakuwaje? Sasa jamani, yani kwa kuchukua hii kesi, huo sio ubinafsi. Wewe unakuwa hujielewi wala hujitambui kwamba pale umeenda kufanya kazi. Na hujaenda kufanya kazi vile unavyotaka wewe. Umekuja ndani ya nyumba au unaenda ndani ya nyumba ya mtu kufanya kazi zake vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo ukisema kwa nini na mimi nisifue, wewe tayari huelewi kilichokupeleka. Kwa sababu hujaenda kufua nguo zako, umeenda kufua nguo zake ili awe na amani nyumbani kwake kwamba nina mtu ambaye amekuja hapa hata changanya nguo. Wewe usiniambie mimi sijui sintachanganya, sinajielewa. Mimi nimeshasema nyumbani kwangu nguo zetu natafuta mtu wa kuja kufanya kazi zangu za kufua ili nimlipe. Kwa hiyo kama wewe unahitaji pesa, utakuja kwangu nikulipe, lakini nikupe maelekezo yangu, sio ya kwako. Kwa hiyo tusichanganye ubinafsi kusema kuchanganya majukumu ya mabosi wenu Na vitu vingine kuita ubinafsi au roho mbaya. Yaani kuna maneno mengi, lakini yote yanaonyesha sisi wa Tanzania hatujitambui walio wengi, hasa kwenye hii sekta ya kazi za ndani. Lakini pia na baadhi ya watu niliona tu wana mitazamo hiyo. Ni kwa sababu hatuna hulka ya kufanya kazi na kuheshimu kufuata maelekezo ya bosi wako. Tena mimi nikasema mbona hata Mungu mwenyewe ametuwekea Biblia pale na wenzetu wana Korani, si ndio? Si ni maelekezo? Unataka baraka zangu mimi nimekuumba wewe, fanya 1 2 3. Kwa hiyo sisi tuna tabia za kimungu, ndio maana napokuleta nyumbani kwangu au ofisini kwangu na kuambia vile ninavyotaka ufanye kazi zangu, sivyo utakavyotaka kuja kuamua wewe kufanya kazi zangu. Hapana. Kwa hiyo hiyo ni tabia inayoanzia kuanzia kwa Mungu wetu. Vinginevyo tungesema kwani kuna shida gani? Kwani ni kila hili tunda kuna nini jamani? Si ndio? Kwani ni kizini kuna shida gani? Umeambiwa usizini, usiulize maswali. Usizini, yani hiyo ni sheria. Usiue, usiseme uongo. Sasa wewe ukiamua kufanya umekaidi. Na ndio maana wadada wengi au watu walioajiriwa wanapoanza kwenda kinyume na matakwa ya mabosi wao, yani ni vurugu mechi, mambo hayawezi kwenda. Kwa hiyo nimependa sana umenikumbusha, nikaenda kwenye kesi ya dada Happy pale, Madam Happy, tunakushukuru sana. Ile ni yani ni modo nzuri sana. Wala hata usiwaze wale wanaosema sijui ni roho mbaya. Hakuna roho mbaya, wao ndio hawajielewi. Wewe unaonekana ni madam ambaye unajielewa, ni msafi, unapangilia nyumba yako, kuna namna unavyoishi, hakuna ubaya kuishi unavyotaka. Ni haki yako na unatumia pesa yako. Yule mtu alikuja nyumbani kwako anataka hela, hakuja kukusaidia. Na kama anataka hela yako lazima afate masharti yako. Na sisi tunataka kufanya kazi na wale ambao watapata hii awareness kwamba tunakwenda kufanya majukumu vile tutakavyoelekezwa na hawa mabosi. Hao ndio watu tu tunawataka kwenye huu mradi. Wewe unataka ukafanye unavyotaka wewe, usije kwenye huu mradi wetu. Kwa sababu sisi huku hatuna hayo mambo ya kwenda kuuliza mabosi, kwa nini nifanye hivi? Kwa nini isiwe hivi? Kwa nini labda chakula hiki? No, mtu ameamua kutoka na familia yake, utamuuliza kwa nini? Hapana, wewe umeenda pale kufanya kazi na wewe utakapofika level utaishi vile unavyotaka wewe. Lakini kwa sasa hivi kuna vitu basic ambavyo tunasema utapata. Kwa mfano vyakula. Kuna chakula cha kawaida bosi atakupa nyumbani kwake, lakini sio kila anachokula na wewe ule. Basi akupe na waini unywe. Si ndio? Maana kila wananitenga kwenye chakula, basi na waini akinywa naye akupe. Jamani tuache. Mnataka hayo, mkipewa konyagi mpewe. Mabosi wengine wanakunywa si Keivati, na wewe unywe. Si unataka kwenda naye sahani moja?
Na chumbani.
Na chumbani pia muingie. Kumbe nini sasa? Maana mnashikilia sana, kuna vyakula. Hapana jamani, waacheni watu na uhuru wao. Wewe kama kuna chakula umepewa makande, umepewa ugali, umepewa nini, alimradi ni chakula cha kibinadamu kula. Hata Biblia inatoa mfano mzuri kabisa. Kuna mama mmoja alienda akamwambia Yesu, naomba unisaidie binti yangu umponyeshe. Yesu akasema usitoe chakula cha watoto kwa mbwa. Imagine Yesu anasema hivyo, usitoe chakula cha watoto kwa nani? Kwa mbwa. Lakini yule mama, ndio hiyo nataka mchukue mfano wa yule mama. Alisema hata mbwa huwa anakula makombo ya watoto yanayodondoka. Yesu akasema huu unyenyekevu ni wa level ya juu. Mkiwa wanyenyekevu kwenye hizi kazi mtatoboa. Tatizo ujuaji na kutaka kwenda sahani moja na mabosi wenu, hamtatoboa. Hamfiki. Haya.
Wadada Center.
Yaani kama mimi mnavyonionaga, nimetoka na mume wangu eti na dada, kwa hiyo aka mwenzangu mnikome. Mimi na aka na hapo nataka shefu atuandalie vitu vyetu vizito, tuko mimi na mume wangu tunapiga vitu vyetu. Kwa hiyo eti na wewe tena mwanafamilia, wewe uko kazini. Umekuja pale professional chef, korofisha hapo watu tupige vitu. Si unaelewa? Alimradi haufi njaa. Kuna vitu vipo umepika si vya jana vya juzi, hata kama vya leo utakula, kwani unakufa? Kwa hiyo usitake kwenda sahani moja na bosi wako jamani. Umesikia wadada? Huo ndio ukweli mchungu. Kama huwezi ndugu yangu kwenye hizi kazi utoke.
Au.
Ndio hivyo. Wanatakiwa wasikie ukweli.
Eti mmesikia ukweli? Au nyinyi mkiwaangalia waajiri wenu mnaona kama nyinyi wote ni wanawake? Labda kwa hilo waajiri tu muendelee kuwapa off, inaweza ikasaidia. Baada ya hayo wapate off. Off ya off. Si kwenye mkataba kuna zile off tu. Kwa sababu nafikiri nayo wakikaa ndani wanaanza kupata wivu nao kidogo. Wivu. Yaani si binadamu hao? Si ni binadamu hao? Au jamani, mwajiri mmoja ashike mic. Kwani si ni binadamu hao au? Eti hebu mpe mic. Ngoja. Karo, mpe mic dada hapa. Eti dadangu.
Unasemaje Wadada Center?
Kwani hawa si ni binadamu pia?
Jamani, mimi naomba niongee kidogo. Nimesikia hoja zenu, maoni yenu. Mimi naongea kama mzazi. Wadada, kama alivyosema mwajiri au kama wanavyosema mabosi wenu, wewe ukiona kama kitu hujaolewa kwa bosi, usimuulize bosi hiki kinatakiwa 1 2 3, kama alivyolalamika yule dada kama bosi anafungia vyakula. Kama alichokisema kutoka kwenye kinywa chake ni kweli alifungiwa chakula, bosi hajatenda haki kwa ubinadamu. Yaani inatakiwa kama dada umemwamini unaishi naye, kwa nini usiache kabati wazi na yeye angalie ratiba ya vyakula kwamba leo kinapikwa nini na kesho kinaandaliwa nini? Na hiyo hoja kusema kwamba mabosi wanachagua vyakula, kwamba yeye akipika kuku anakula na watoto wake na mume wake, binti ale mboga za majani au dagaa, sio kweli. Kama kuna binti umekutana na hiyo changamoto, bosi pia utakuwa utendi yake. Sijui mnanielewa? Kwa sababu unavokaa na binti ni sawa na mwanae. Pia anakutunzia nyumba yako, anakutunzia familia yako. Leo unavomtenga kuna chakula, kama wewe ule kuku yeye ule dagaa, wewe unaona ni sawa? Mabosi kama mnatendavyo sio sawa. Muwapende mabinti, mnachokula mle wote, mkila dagaa wote mle dagaa. Lakini pia mabinti msivuke mipaka. Kama bosi hayupo chumba chake unakizoea, unamzoea mume wake, sio shughuli iliyokupeleka pale. Sijui unanielewa? Angalia kilichokupeleka. Na kikubwa ninachoona kwenye kazi, mwanamke ndio wa kudili naye. Bosi mwanamke, hata kama hapo ulichukuliwa na mwanaume kwamba mke wake inabidi ndio kumheshimu na masuala zake zote uziongee kwa mke wake, sio? Kwamba mimi dada mama nina shida 1 2 3, kama iko nje ya uwezo wake sasa atamueleza mume wake kwamba dada ana 1 2 3, panaposaidia kusaidiwa asaidiwe kama binadamu. Yaani dada wa kazi asichukuliwe kama anaziki sana kwao. Ndio shida anayo na ndio maana akaja kwako ili umsaidie, lakini inabidi uishi naye kwa upendo na amani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa kwamba ubinadamu utumike kwa mabosi na wadada pia, mjali mabosi zenu, muangalie kilichowapeleka. Una tatizo unaongea. Kama huyo dada anasema hii namba bosi anaye, bosi kaondoka na kabati, labda kaondoka na funguo wa chakula, labda kajisahau. Kwa nini usimpigie dada, umeondoka na funguo hapa leo chakula umefungia inakuwaje? Kama yuko mbali atamtuma boda, atakuletea funguo, na kama amejisahau atakwambia basi haina shida, kichokopo kuwepo pika. Jioni mimi nikirudi, mimi naamini bosi ukimpigia siku nyingine hataondoka na funguo wa kabati. Uongo jamani? Sasa ina maana kwa sababu naona kiburi ukaamua sipigi simu napika viazi na bosi leo anataka kula tambi, utakuwa umekosea. Mimi nadhani yangu ni hayo tu kama mzazi.
Okay. Asante sana mama yetu, maoni yako mazuri sana. Lakini kwa kuwa mradi wetu tunapokea changamoto, kuna vitu ambavyo sisi kwenye mradi msimamo wetu, hilo swala la kwa mfano sisi wenyewe hapa, sisi kitu tunachokula wadada hawali. Kwa sababu kwanza tuna timu kubwa sana hapa, hatuwezi kuafford. Yani tunataka kula kuku itabidi tununue kuku 10 ndio tuweze kula hii nyumba nzima. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi kama sisi mabosi tuna vyakula vyetu. Kwa hiyo na huo ndio msimamo wetu kwamba sio lazima ukikuta bosi ambaye akipika chakula mnakula wote well and good. Lakini kuna sehemu ambayo utakuta gharama za chakula ziko juu na watu mlioko huko ndani ni wengi. Anaweza akawapa, tuna provide chakula hapa kila siku, si ndio? Si mnakula? Lakini tunaangalia kile chakula ambacho tunaweza kuafford kutokana na watu tulionao.